Shetani anatetemeka anapolisikia neno la Bwana. Haleluya! Yesu alivyoonana na Paulo akambadilisha maisha yake. Paulo akatambua kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Yesu alimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, na watu waliokuwa maeneo yale wakatambua kwamba Yesu ni Bwana. Paulo na Sila gerezani haikuwa rahisi, lakini walipomsifu Bwana gerezani, mkuu wa gereza akatambua kwamba Yesu ni Bwana. Yule mtoza ushuru Zakayo alikuwa na mali nyingi, lakini bado alikuwa hajamfahamu Yesu ni nani. Yesu alipoingia nyumbani mwake akamwambia Lazaro, akamwambia Zakayo, akamwambia Zakayo. Unajua stori ya Zakayo inanikumbusha kitu kimoja. Zakayo alikuwa na vizuizi vingi vya kumwona Yesu. Kizuizi kimojawapo ilikuwa ni kimo chake. Biblia inasema kwa sababu ya ufupi akapanda juu ya mti. Mimi sijui katika maisha yako una kizuizi gani kinachokufanya usimuone Yesu leo. Mimi sijui ni kitu gani kinakufanya usimuone Yesu leo. Lakini Yesu akamwambia Zakayo, pamoja na kizuizi cha ufupi ulicho nacho, leo shuka, nitashinda nyumbani kwako. Kama uko hapa una kizuizi ndani ya moyo wako, inawezekana ni ufupi, lakini ufupi huo uko ndani ya moyo wako. Inawezekana ni matatizo, inawezekana ni mawazo. Unakuja hapa kanisani unasema hata sijaelewa kilichoendelea. Yesu anasema shuka, leo nitakuja moyoni mwako. Haleluya! Yesu alipoenda nyumbani kwa Zakayo, Zakayo alitambua ya kwamba Yesu ni Bwana. Makofi na vigelegele Hapa.